Tukirudi nyuma, no bad, wanasema no hard feelings, lakini nakumbuka marehemu Dida alikuwa anafanya vipindi vibaya sana kuhusu mimi. Na mimi nilikuwa nampenda na mheshimu. Na sio kwamba nilikuwa si report kwenye management. Nilikuwa na report kwenye management. Mbona anaongea vitu vya kunikashifu, kunifedhehesha? Lakini unaambiwa sijui, si tumewaambia hawajasikia. Alafu content zile zile zinapostiwa. Kwa huku nje image yangu kwa watu inakuwa inatengenezeka vibaya.
Ishu ya Diva kuacha kazi Wasafi imemuibua marehemu Dida. Bana, amemzungumzia Dida hapo kwamba alishawahi kufanya vipindi ambavyo vinamzungumzia vibaya, lakini yeye sio kwamba alikuwa anaonesha ubaya wala alikuwa akimchukia, no. Aliripoti kwa management, lakini management bwana, na kama alivyozungumza hapo kwamba walikuwa wanazungumza kwamba yeye ni public figure na anaweza kuchukuliwa kama content wakati mwingine ili iwe ni sababu ya kibiashara, lakini yeye akiangalia katika namna hiyo anaona sio sawa, kutokana na kwamba wakati mwingine inafanya vipindi viende kinyume na maadili au kinyume na weledi. Hicho ndio kitu ambacho yeye anakicomplain zaidi, sio kwamba kwa maana ya kwamba ili iwe content, sio lazima iwe kitu ambacho pengine sio kitu ambacho kinaweza kuwa na taswira nzuri kwa jamii. Yeye ndio anaamini hivyo kwamba kitu ambacho hakina taswira nzuri kwa jamii hakitakiwi kipewe promo, kama ambavyo yeye anaishutumu Wasafi, ambapo ni sehemu yake ambapo alikuwa akifanya kazi au kituo chake cha kazi, kwamba kuna wakati wanaruhusu content ambazo hazina maadili na content ambazo hazifai kwa jamii kwa ajili tu kwa sababu ni content au kwa sababu tu ni public figure na nini. So ni kitu ambacho yeye anakizungumza. So kwa upande fulani hivi anaweza kuwa na point, lakini sijajua hasa Wasafi huwa wanalenga nini, lakini kiuhalisia media nyingi za Tanzania ama Watanzania wanapenda masuala ya udaku, umbea, na ndio maana labda pengine hizo zimechukuliwa kama content, lakini sio kwa namna ya kurekebisha. Kama ingekuwa kwa namna ya kurekebisha, pengine wasingeweza kumpa airtime Bushoke kama ambavyo walivyoweza kumpa airtime. Lakini too bad katika ile interview ambayo Mchaga OG alifanya na Bushoke, unaona pale kuna emojis za kucheka pale kana kwamba wamemcheka. Yes, wamemcheka Diva the Boss kwa sababu ya kile kitu ambacho kilichotokea kwenye interview na nini na namna ambavyo alivyokuwa akijibu Bushoke. Amejibu kwa dharau, kuonesha ni namna gani ambavyo anaweza kujibu vile vovote vile anavyoweza yeye. So ni mada ambayo iko hot sana huko mitandaoni. Watu wamekuwa wakicomment wakisema kwamba Diva anaonewa, lakini wengine wakisema kwamba Diva ni mtu wa maringo na nini. Lakini so far ukiangalia the way ambavyo Diva the Boss alivyozungumza na issue nyingi ambazo zimewahi kutokea huko nyuma na sehemu yake ya kazi Wasafi, unaona kama kuna shida fulani ambayo ipo hapo. So wewe kama mtazamaji, Mswahili mwenzangu, kama kuna kitu ambacho unaona hakiko sawa, so unaweza kudrop comment yako hapa kuhusiana na Dida, I mean kuhusiana na Diva the Boss, kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea huko mitandaoni. Je, yuko sahihi ama hayuko sahihi? Na kama hayuko sahihi, je, Wasafi wafanye nini kwa saa hii? Mimi nakuachia kalamu na karatasi kuandika comment hapo chini na uweze kutoa mawazo yako ni kitu gani hasa kifanyike. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.